Kauli hiyo imetolewa na meneja wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja Elizabeth Bole akiongea na waandishi wa habari wakati waziri wa kilimo na wabunge wakitembelea mabanda ya maonyesho ya kilimo katika viunga vya bunge kwa kusema kuwa usajili wa wakulima hao umefanikisha huduma za ugani kwa wakulima.
Na katika msimu huu utoaji wa ruzuku ya mbolea umesaidia kuongeza upatikanaji wa mbolea nchini kutoka tani 819,000 kwa kipindi kama hiki msimu uliopita na kufikia tani 1,052,000 mwezi Aprili mwaka huu. Na upatikanaji huo pia umechochea matumizi ya mbolea, ambapo katika msimu wa 2022/23 ni tani 580,000 zilitumika, lakini hadi kufikia Aprili mwaka huu takriban tani 698,000 zimekwisha kutumika, na tunatarajia mpaka kufikia mwisho wa msimu zaidi ya tani 700,000 zitatumika.
Uwekezaji wa vitendea kazi kwa watumishi wa Wizara ya Kilimo katika kuwafikia wakulima wengi zaidi kumefungua ukurasa mpya katika utendaji kazi. Afisa kilimo mkuu wa Wizara ya Kilimo Justa Katunzi na mratibu wa huduma kwa wateja Zakaria Ajile wanabainisha utendaji kazi wa huduma kwa wakulima.
Kana tumejaribu kufanya tathmini ndogo ya Wizara ya Kilimo. Tumegundua kwa mikoa na kwa watu tuliowapitia wameweza kusema tunaridhika na huduma zinazotolewa kwa asilimia 32. Na hii ni kwa sababu tumeanza mwaka jana kwa kuwekeza katika kuboresha huduma za ugani na huduma za kilimo kwa ujumla.
Na simu zingine ambazo tunazipokea kutoka kwa vijana wengi wa nchi hii ni zinazohusiana na program ya Building a Better Tomorrow, ambapo vijana wamekuwa wakiulizia ni lini awamu ya pili ya programu hii itaanza.
Kwa upande wake, mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda ameitaka wizara kuwa bajeti hiyo iliyoongezeka ikilinganishwa na ya mwaka jana inatakiwa kufikishwa katika ngazi ya chini kwa wakulima wadogo baada ya kupitishwa na bunge.
Mheshimiwa Waziri husika ni waziri aliyejitoa sana katika mambo ya kilimo. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba asimamie chai, asimamie kahawa, asimamie na mambo yote. Pamoja na bajeti yake kuongezwa, ni lazima ashuke kule chini kama alivyofanya bajeti iliyopita. Tunaendelea kumwamini kwamba atafanya vizuri.
Wizara ya Kilimo imeliomba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuipitisha bajeti ya kilimo kwa mwaka 2024/2025 ya shilingi trilioni 1.248.